Mnamo Januari 28 mwaka 1986, dunia ilishuhudia moja ya ajali mbaya zaidi katika historia za safari za anga za juu, wakati chombo cha Marekani Space Shuttle Challenger kilipolipuka sekunde 73 baada ya kuruka kutoka kituo cha anga cha Kennedy huko Florida. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya wafanyakazi wote 7 waliokuwemo ndani yake, wakiwemo wanaanga 6 na mwalimu wa shule ya msingi aliyekuwa sehemu ya mpango maalum wa kupeleka walimu angani. Tukio hili lilisababisha majonzi makubwa na kisha kuleta mabadiliko makubwa katika programu ya safari za anga za juu ya Marekani, NASA. Katika makala hii tutachunguza kilichotokea siku hiyo, sababu za ajali, athari zake na mabadiliko yaliyofanywa ili kuboresha usalama katika safari za anga. Historia ya Space Shuttle Challenger. Space Shuttle Challenger ilikuwa ni chombo cha pili cha aina yake kuingia katika huduma baada ya Columbia. Ilifanya safari yake ya kwanza mnamo Aprili 4 mwaka 1983 na kabla ya ajali ilikuwa imefanya jumla ya safari 9 za mafanikio. Challenger ilikuwa sehemu ya mpango wa NASA wa kutumia vyombo vinavyoweza kutumika tena kwa safari za anga za juu, lengo likiwa ni kupunguza gharama na kuongeza ufanisi katika utafiti wa anga. Mpango wa safari ya 51L, ambayo ndiyo ilikuwa safari ya 10 ya Challenger, ulikuwa maalumu kwa sababu ulikuwa unampeleka mwalimu wa shule Christa McAuliffe kuwa raia wa kwanza asiye mwanaanga wa kitaaluma kwenda angani chini ya mpango wa Teacher in Space Project. Hii ilileta hamasa kubwa kwa watu, hususani wanafunzi, na kufanya tukio hilo kufuatiliwa kwa karibu na mamilioni ya watu duniani kote kupitia television. Mnamo Januari 28 mwaka 1986, hali ya hewa katika kituo cha anga cha Kennedy ilikuwa baridi isivyo kawaida, na barafu ilikuwa imeonekana kwenye miundombinu ya kurushia chombo. Ingawa kulikuwa na wasiwasi kutoka kwa baadhi ya wataalamu kuhusu athari za hali ya hewa hiyo, uongozi wa NASA uliamua kuendelea na kurusha Challenger. Saa 5:38 asubuhi kwa saa za mashariki ya Marekani, Challenger ilirushwa angani. Awali kila kitu kilionekana kwenda vizuri, lakini sekunde 68 baada ya kurushwa, moto mdogo ulionekana kwenye kiungo cha sehemu ya chini ya rocket ya kuongeza nguvu, yani Solid Rocket Booster SRB. Sekunde 5 baadaye, moto huo ulisababisha kuvuja kwa tanki la mafuta ya hidrojeni la kioevu na kusababisha mlipuko mkubwa. Chombo hicho kililipuka na kuangukia baharini na kusababisha vifo vya wafanyakazi wote 7 na habari ikaishia hapo. Ajali ya Space Shuttle Challenger mnamo Januari 28 mwaka 1986 ilikuwa pigo kubwa sio tu kwa NASA bali kwa ulimwengu mzima. Wafanyakazi 7 waliokuwa kwenye safari hiyo walipoteza maisha yao sekunde 73 tu baada ya kuanza safari yao. Ilikuwa pigo kubwa sio tu kwa NASA bali kwa ulimwengu mzima. Wafuatao ni baadhi ya watu waliojitoa kwa ajili ya maendeleo ya safari za anga na kisha kupoteza maisha yao katika moja ya ajali mbaya zaidi katika historia ya anga za juu. Wa kwanza ni Francis Scobee. Huyu alikuwa ni kamanda. Scobee alikuwa rubani mzoefu wa NASA, alikuwa akiongoza safari hiyo ya Challenger, yani alikuwa kamanda. Aliwahi kuwa rubani wa jeshi la anga la Marekani na alikuwa na historia ndefu ya huduma na uzoefu mkubwa katika safari za anga. Kufariki kwake kuliacha pengo kubwa katika timu ya NASA na jamii ya wanaanga. Wa pili ni Michael Smith.
Smith alikuwa rubani wa pili wa safari ya Challenger, akiwa na uzoefu mkubwa katika urubani wa ndege za kivita. Smith alikuwa na matumaini makubwa ya kuwa sehemu ya safari hiyo ya kihistoria. Ujasiri na bidii yake vilionekana dhahiri katika kazi yake, na kifo chake kilikuwa pigo kubwa kwa NASA. Watatu ni Ronald McNair. McNair alikuwa mwanasayansi na mwanaanga mwenye kipaji kikubwa. Alikuwa pia mwanamuziki na alikuwa amebeba saksafoni yake kwenye safari hiyo kwa lengo la kurekodi muziki kwenye anga za juu. McNair alikuwa mmoja wa wanachama wachache wa NASA wenye asili ya Afrika, na alikuwa kielelezo kwa vijana wengi wa Marekani na duniani. Wanne ni Ellison Onizuka. Onizuka alikuwa mwanaanga wa kwanza mwenye asili ya Kijapani na Marekani kuingia anga za juu. Alikuwa na ndoto ya kufanya utafiti angani. Kifo chake kilihuzunisha wengi, hasa jamii ya Wamarekani wenye asili ya Kijapan. Watano ni Judith Resnik. Resnik alikuwa mhandisi na mwanasayansi wa kompyuta mwenye kipaji kikubwa na mmoja wa wanawake wachache waliowahi kuwa wanaanga wakati huo. Alikuwa amebobea katika uhandisi wa umeme na alikuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya teknolojia ya anga. Kifo chake kilikuwa pigo kwa wanawake katika sayansi na teknolojia. Wa sita ni Gregory Jarvis. Jarvis alikuwa mhandisi wa mawasiliano na alikuwa kwenye safari ya Challenger kwa ajili ya kufanya majaribio muhimu kwa ajili ya kuendeleza teknolojia ya mawasiliano ya anga. Alikuwa na shauku kubwa ya kuchangia kwenye utafiti wa kisayansi na teknolojia. Namba 7, Christa McAuliffe. McAuliffe alikuwa mwalimu wa shule ya upili aliyeteuliwa kuwa mwalimu wa kwanza wa anga za juu. Alikuwa na lengo la kufundisha na kuhamasisha wanafunzi kutoka angani kupitia vipindi vya moja kwa moja akiwa kwenye safari hiyo. Kifo chake kiliguswa na wengi, hasa walimu na wanafunzi waliokuwa wakimfuatilia kwa karibu sana. Ajali ya Challenger ilizua mshtuko mkubwa duniani kote na ilisababisha NASA kusimamisha mpango wake wa Space Shuttle kwa karibu miaka miwili wakati wa uchunguzi na marekebisho mbalimbali. Ripoti ya uchunguzi iliyofuata ilionyesha kuwa tatizo kwenye kipande kidogo cha vifaa, yani O-ring, ndicho kilichosababisha mlipuko wa mafuta uliosababisha ajali hiyo. Matokeo haya yalilazimisha NASA kufanya mabadiliko makubwa katika utaratibu wa kiufundi na usalama ili kuhakikisha kuwa ajali kama hiyo haitokei tena. Kwa jamii kwa ujumla, ajali hii ilizua mazungumzo mapana juu ya hatari za safari za anga na umuhimu wa kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wote. Pia iliwakumbusha watu kuhusu thamani ya maisha ya wale wanaojitolea kuchunguza mipaka ya maarifa ya binadamu. Jitihada za kuwaenzi wanaanga wa Challenger zilijumuisha uanzishwaji wa masomo na programu za elimu zinazohusiana na anga ili kuwahamasisha vijana kufuata ndoto zao katika sayansi na teknolojia. Kwa namna hii, ingawa walipoteza maisha yao, urithi wa wafanyakazi hawa unaendelea kuishi kupitia kizazi kipya cha wanasayansi na wahandisi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Ananias Edgar.